Wakazi wa kijiji cha Makani katika kitongoji cha Batini wilayani Bagamoyo mkoani Pwani wamelalamikia uongozi wa halmashauri ya wilaya hiyo kwa kutowapa taarifa kusitishwa muda wa kuwepo kwenye eneo hilo kwa kampuni ya uwekezaji ya Eco Energy ambayo ilichukua ekari 22,000 za ardhi yao kwa ahadi ya kuwalipa. Taarifa ya Elia Ruziki anasoma hapa studio.
Wananchi hao wamesema wameshangazwa kusikia habari za kusitishwa muda kwa kampuni hiyo kupitia vikao vya bunge vinavyoendelea mjini Dodoma. Wakizungumza na vyombo vya habari, wakazi hao wamebainisha kuwa kulikuwa na makubaliano kati ya halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo, kampuni ya Eco Energy na wananchi kwamba waondoke kwenye maeneo ili kupisha mradi wa miwa unaoendeshwa na kampuni ya uwekezaji kwa ahadi ya kulipwa thamani halisi ya ardhi kama fidia. Wananchi hao wamebainisha pia kwamba walianza kupatwa na wasiwasi walipoona muda unazidi kwenda, lakini hakuna chochote kilichofanyika, ingawa waliwataka kutoendeleza maeneo hayo mpaka watakapolipwa, ambapo wameiomba Wizara ya Ardhi kuingilia kati suala hilo.
Tunachoomba kwanza tufahamu kabisa kiuwazi kuwa Eco Energy kama wamesitishwa mradi wao ule wa miwa, tunaomba serikali ije kutuambia vijijini kwetu ili tufahamu usitishaji wa Eco Energy na mbadala yake itakuwa ni kina nani.
Hiyo fidia kila baada ya mwaka unapopita wanakuja kutuletea kalenda ambaye si hazina uhakika. Kila baada ya mwaka kalenda hazina uhakika. Mpaka sasa hivi hizo nyumba walizopigia usamini zimeshadondoka.
Ukifanyia tathmini unatakiwa baada ya miezi 6 ulipe fidia, lakini mradi huu wa Eco Energy leo ni mwaka wa 5 sasa, tathmini imefanyika lakini fidia haijalipwa. Kinyume cha sheria ambayo inasema kwamba baada ya miezi 6 tu unatakiwa upewe fidia yako baada ya kufanyia tathmini, na ikiwa ikizidi miezi 6 unatakiwa ulipe fidia ambayo ina riba kama riba zingine za benki ambazo zinatolewa katika benki za biashara.
Halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo ni kiufupi, kwa taarifa ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ya Kassim Majaliwa kusitisha mradi, cha kushangaza halmashauri yetu ya wilaya ya Bagamoyo hajatuletea taarifa rasmi katika vijiji vyetu, na hii ambayo tunaitegemea ipo karibu nayo. Sasa sisi wananchi tupo katika mazingira tofauti, kwa sababu wangekuja halmashauri tungehoji maswali.
Faraja Kihongole, Dar es Salaam.
Na mtazamaji.